Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, pamoja na timu ya Simba Sports Club kusuasua kwa msimu huu wa mwaka 2023-24, basi Simba Sports imejipanga kufanya balaa zito la usajili ili kuweza kuirudisha timu yao katika yale makali ambayo walikuwa nayo siku zote, ambayo wanataka kufanya balaa katika usajili, kuingiza vifaa ambavyo vitafanya balaa na wao kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali kama ambavyo wao wanataka kufika kila siku, ikiwa ni ndoto yao. Sasa viongozi mbalimbali wa klabu hiyo wamefunguka kuhusiana na ishu hii ya wao kuweza kuhakikisha kwamba wanaratibu kila kitu na kuweza kukiweka sawa na kurudisha raha, furaha ndani ya wekundu hao wa Msimbazi, huku msemaji wao, meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali akifunguka mazito kuhusiana na sajili mbalimbali kutoka katika pembe mbalimbali ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yote hayo ni kuhakikisha Simba Sports Club inarudi katika yale makali yake. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Ni kuombe tu kabla sijakuletea taarifa hii kiundani zaidi, basi bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Simba bwana kufanya usajili tishio msimu wa mwaka 2024-25. Habari kamili ni kwamba uongozi wa Simba Sports umesema utafanya usajili wa kishindo kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2024-25 kwa kusajili wachezaji wenye hadhi na uwezo mkubwa ili kutimiza malengo yao ya kurejesha mataji ndani ya viunga vya Msimbazi katika jiji hili la Mama Kizimkazi, katika nchi hii ya Mama Kizimkazi Tanzania 255 ambayo kwa sasa inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo akifanya mazungumzo maalum na kituo cha TV cha EATV, yani East Africa TV, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba Sports Club Ahmed Ali amesema kuwa mchakato wa kuboresha timu hiyo umeanza na tayari viongozi wameanza kusambaa nchi mbalimbali kusaka wachezaji, huku wachezaji waliomaliza mikataba wanaotakiwa kusalia ndani ya timu wamesaini mikataba ya kusalia ndani ya Simba Sports Club. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba na nukuu, tetesi za usajili zimekuwa nyingi, wale wachezaji wetu wazuri wanahusishwa kuondoka. Tupo kwenye mazungumzo na wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao. Mchezaji yoyote anayemhitaji ama tunayemhitaji atabaki, na tusiyemhitaji hata kama ana mkataba tutamwacha, amesema Ahmed Ali. Mwisho wa kumnukuu. Lakini kwa upande mwingine, Ahmed Ali amesema kuwa wanaendelea kupokea barua za maombi ya kazi kutoka kwa makocha mbalimbali wakiomba kuifundisha timu hiyo na kudai kila kitu atakiweka wazi hapo baadaye, pamoja na kumtangaza mkufunzi mpya ndani ya wababe hao wa Msimbazi ambao siku chache zilizopita mwezi wa 4 waliweza kuachana na kocha Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha bora sana, kocha mzuri sana, lakini kila kitu lakini hadi sasa watu hawafahamu kile ambacho kinasibu ama kinaisibu Simba Sports na wao kuweza kufurumusha makocha wa kila aina. Unaweza ukasema timu ambayo ina historia ya kuweza kufurumusha makocha wengi, basi timu ya Simba Sports Club kama si ya kwanza inaweza ikashikilia nafasi ya pili. Wao kumfukuza kocha ama kuvunja mkataba na kocha sio shida zao, wao ni dakika 0 tu. Kocha ukiwa haujaendana nao ama ukiwa ufuati mifumo yao, Basi swala la kupeana thank you ama swala la kuvunja mikataba kwao ni dakika 0 ama ni sekunde 0 tu, ambapo jambo hilo wanalitekeleza. Sasa mara baada ya kuweza kuachana na kocha Abdelhak Benchikha, wao wakamrudisha tena kocha Juma Mgunda kutoka kule jijini Tanga, Tanzania, ambapo mara baada ya kuweza kurudishwa ameweza kuvaa tena jezi ya wekundu hawa Msimbazi kupitia wanasema benchi la ufundi, ambapo sasa ndipo anaiongoza vyema yeye na Matola, ambaye Matola kwa sasa bado anakuwa ni msaidizi, huku Juma Mgunda akikaimu kama kocha mkuu wa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Na kocha Mgunda ana uwezo mzuri sana, na kila akishikilia Simba Sports anahakikisha kwamba inafanya vyema, inafanya vizuri. Bado hatujui ni kitu gani ambacho Simba Sports bado haimwamini kocha Mgunda na kuweza kumpa timu hiyo mazima na kuachana makocha wa kigeni. Lakini wanasema mbivu na mbichi zitajulikana baadaye. Wacha moshi ufuke, baadaye moto ukiwaka tutayajua mengi kile ambacho ni kwa nini wao hawataki kumsajili ama hawataki kumpa kandarasi kocha Juma Mgunda awe ndo kocha mkuu wa moja kwa moja wa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Huenda kaa kuna sababu nyingi, lakini zote hizo utakwenda kuzifahamu kupitia kamera ya mwandishi. Endelea kuifuatilia kamera ya mwandishi ili usiwe unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Alex Mavindi. Leo kamera yetu mwandishi ilikuwa ikikumulikia kuhusiana na taarifa za usajili mbalimbali ndani ya kikosi cha wekundu hawa Msimbazi, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amefunguka kuhusiana kile ambacho kinaendelea ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Mi hadi kufikia hapa sina la ziada. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Endelea kufuatilia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante na kwaheri.